Sema kwa jina la Yesu, kila kifungo cha kiroho, kila kamba za shetani nazing'oa leo. Nataka sauti ya kishujaa, nataka sauti ya mtu anayejua yuko na Mungu. Sema pepo wabaya mnaojaribu kunidhibiti, moto wa Yesu uwateketeze, moto wa Yesu uwalipue kwa damu ya Yesu. Inua mikono, sema kwa damu ya Yesu, kila roho ya shetani, kila roho ya uchawi, walioiba nyayo na nguo na nywele. Sema kwa sauti, sema kwa sauti, pepo yeyote anayejaribu kuzuia biashara yangu na kazi yangu, achia haraka, achia mara moja, achia mara moja, achia, achia, achia haraka. Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, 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 achia. Sema achia kwa nguvu. Inua sauti yako wewe, nataka upambane utoke. Natembea kila roho, kila roho, kila roho, kila pepo, mamlaka za giza, mitandao ya uovu, mapepo ya kila design, achia haraka, achia nyota ya mtu, achia nyota ya biashara, achia nyota ya afya, achia mara moja. Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, sema achia. Bado hujatoa sauti. Nararua, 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 nararua mtandao, nararua mitandao, magonjwa ya kiuno, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya miguu, magonjwa yote, kila pepo, roho za ndoto mbaya, ndoto zozote za kuzimu, ndoto za uchawi. Sema achia, sema achia. Mimi naona hujapambana. Mimi naona unaomba maombi ya mazoea. Mimi naona mnatoa sauti za kuzoea zoea. Ibada haizoeleki. Ibada haizoeleki. Tumia nguvu zako kuvunja roho za giza. Tumia nguvu zako kuvunja roho za uharibifu katika familia yako, katika biashara yako. Hiyo roho inakena. Hii roho inavunjwa, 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 inavunjwa. Fire and power, fire and power, fire and power, fire and power in the name of Jesus. Kila roho, kila roho, kila roho, maumivu yoyote, mtandao wowote, magonjwa yoyote, ngome za mapepo na mateso yoyote, mitandao ya kuzimu. Sema chia, sema chia, sema chia. Sema chia, sema chia, sema chia, sema chia. Toa sauti yako, pambana, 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 pambana. Pambana mpaka roho itoke. Pambana mpaka roho itoke. Pambana mpaka roho itoke. Pambana mpaka milango ya pesa ifunguke. Pambana mpaka milango ya kazi ifunguke. Pambana mpaka furaha ya Mungu irudi ndani yako. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Naona moto, naona moto, naona moto, naona moto. Naona moto unatembea, naona moto unatembea, naona moto unatembea. Watu wanafunguliwa, watu wanapokea baraka, watu wanawekwa huru, mapepo yanatoka, mizimu inatoroka, laana zinahama. Tumia sauti yako, kemea. Wacha mazoea, wacha kuona kawaida. Pambana, pambana, pambana hiyo roho. Ay, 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 ay. Fire and power, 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 fire and power. Moto, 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 moto. Naona uchawi unateketea, naona mapepo yanateketea, naona mizimu inateketea, naona laana zinaachia. Kuna vitu inayeyuka, kuna vitu vinaondoka, kuna mapepo yanapiga kelele, kuna mitandao inaharibika. Hey, fire, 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 fire. Watendakazi mwe chonjo, fire. Watendakazi mfanye kazi yenu, fire. Hey, fire. Hey, vunja ngome, vunja ngome. Hakuna maombi ya kuangazangaza, hakuna maombi ya kuangalia angalia watu. Moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea. Mapepo yanaenda, mizimu inaenda, laana zinaenda, uchawi unaenda. Ay, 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 ay. Piga, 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 piga mapepo, piga mizimu, piga uchawi, piga laana, piga, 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 piga. Laana zinaanguka. Funguka, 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 funguka. Unafunguka. Unafunguka. Unafunguka, unafunguka, unafunguka. Unafunguka, unafunguka, unafunguka. Unafunguka, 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 unafunguka. Unafunguka, unafunguka, unafunguka. Touch of the Holy Ghost. Moto, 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 moto. Fire!
Fire, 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 fire. Ay, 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 ay. Touch of the Holy Ghost, touch of the Holy Ghost. Fire, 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 fire. Moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo. Laana zinaenda, mapepo yanaenda, mizimu inapiga kelele, mapepo yanahama. Moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo, moto. Moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo. Mapepo yanakimbia, mizimu inakimbia, laana zinakimbia, uchawi unakimbia, mapepo yanaaga, mapepo yanaaga. Aga na ukimbie, aga na ukimbie, aga na ukimbie. Moto, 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 moto. Fire, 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 fire. Moto ndio huo, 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 moto ndio huo. Uwe huru, ufunguke we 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 huru. Touch of the Holy Ghost, touch of the Holy Ghost, touch of the Holy Ghost, touch of the Holy. Oh, in the name of Jesus, in the name of the Lord Jesus, I bless you, I bless you, I bless you. Inua mikono juu, inua juu kabisa, kila mmoja inua mikono, hata wewe ambaye hujali wewe, inua mikono, sema kila roho inayofunga njia yangu, napiga mbio lakini sitoki nilipo, achia njia yangu, achia njia yangu. Inua mikono, sema roho yoyote iliyozuia baraka yangu, achia baraka ya kazi. Ufunuo Yohana sura ya 2 na mstari wa 19. Sema amen. Niitikie vizuri useme amen. Inua sauti yako sema amen. Inua mikono juu. Inua mikono yote. Inua, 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 inua. Tamka kwa nguvu, sema Baba wa mbinguni, naomba unibariki leo. Neno lako linikarabati. Toa sauti, sema neno lako linipe uzima tena. Mahara nimekuwa katika hali ya kufa, uzima urudi, uhai urudi, afya irudi, damu yangu ifanywe upya, akili yangu ifanywe upya, nafsi yangu ifanywe upya. Kama kuna roho ya mauti imekuwa ikininyemelea, inua mikono, sema leo naivunja, itoke juu yangu, itoke ndani ya nyumba yangu kwa damu ya Yesu. Kuanzia muda huu mimi ni ndani yangu, wala matatizo hayatanifanya nizimie moyo. Sema, e Bwana, neno lako ni uzima, naomba lije ndani yangu lilete uzima. Inua mikono juu kabisa. Tubariki mfalme, tubariki Jehova. We belong to you. We are your people. We are your children here, Lord, gathering together, expecting you, Father, to touch and bless our lives. We ask you to minister to us now and visit us. Tubariki mfalme, bariki mtu moja moja. Ondoa hali yoyote msongo, ondoa magonjwa, ondoa Hebu sema huduma.
Kudumu
Kama vile ukisikia sauti yangu nabarikiwa, na mimi nisikia sauti yako nabarikiwa. Kama vile ukiniona unafurahi, na mimi nikikuona kwa tunafurahiana. Hebu sema huduma. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 2 mstari wa 19. Ufunuo 2:19. Msomaji mzuri asome. Hale! Yesu anaongea baada kwenda mbinguni. Anasema ninajua matendo yako na upendo wako.
Hebu sema Yesu anajua matendo yangu na upendo wangu. Inua sauti tena, sema Yesu anajua matendo yangu na upendo wangu. Pale ametaja vitu kadhaa, amesema najua matendo yako na upendo wako na imani yako na huduma yako na subira yako. Akamsifia sema tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Nitazame mimi. Mungu Yesu Kristo huwa anafanya measurements, anafanya vipimo. Anapima upendo wako, imani yako, anapima subira yako, lakini anapima huduma yako. Tamka kwa nguvu, sema Yesu anapima huduma yangu. Shika mkono jirani yako mkono, mshike mkono aliye karibu na wewe. Muulize, wewe katika nyumba ya Mungu unafanya huduma gani? Mshike mkono, usimuulize kama mtu ambaye hana thamani. Wewe ni mtu wa muhimu mno. Muulize, katika nyumba ya Mungu unafanya huduma gani? Bado sijafurahia amina zenu. Ni kama hamli mkashiba, naona kama mna njaa sana. Ni kama nyumbani udaga hakuna. Sema amen. Haleluya. Nini maana ya huduma? Huduma ni kule kutumika, ukimtumikia Mungu lakini ukiwatumikia watu wa Mungu. Jina la jumla inaitwa unatoa huduma. Kama mimi hapa napokuwa nakuhubiria na kuombea nafanya huduma. Lakini huduma ziko nyingi sana katika nyumba ya Mungu. Ziko huduma. Tunaposema huyu ni mwimbaji, ana huduma atakiwa ifanye, anatoa huduma, anatuhudumia sisi huku akimtumikia Mungu. Tukisema huyu ni shemasi, hiyo ni huduma. Tukisema huyu ni mtendakazi, ni huduma. Lakini pia anayetoa pesa kuhubiri kwenye redio pia anafanya huduma. Anayetoa pesa ende kuhubiri kwenye TV, hiyo ni huduma. Anayenunua maji ya kutumika kanisani pia amefanya huduma. Anayelipia umeme pia amefanya huduma. Anayekarabati vyombo, maspika haya akalipia hela, amefanya huduma. Anayeweka vigae madhabahuni amefanya nini? Amefanya huduma. Anayenunua viti vya kukalia pia amefanya huduma. Kwa nyumba ya Mungu ina huduma mbalimbali. Inua mikono juu. Na mimi napenda kuhubiria watu waliotoa sauti. Mimi watu waliochoka choka tuenda nao. Maana mimi mwenyewe sio mchovu mchovu, mimi ni mtu ambaye niko vizuri. Mungu amenibariki. Mimi sio mtu goigoi. Sema, Baba, nipe kuijua huduma yangu. Na nikiijua niifanye huduma yangu. Toa sauti, sema Baba, nipe kujua huduma yangu. Na nikijua huduma yangu niifanye huduma yangu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Piga makofi afike mbinguni. Huduma. Anasema najua huduma yako. Huduma. Huduma ni ule utumishi tunaomtumikia nao Mungu. Sasa unaweza kukuta Mkristo akaanza kufanya huduma leo, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, baada ya miezi 6 anaanza kulegea. Mwaka mmoja anabaki na jina, mimi ni mzee wa kanisa, lakini hafanyi uzee. Mimi ni mwimbaji, lakini hafanyi uimbaji. Mimi ni mtendakazi, lakini hatendi kazi. Mimi ni mchungaji, lakini hachungi. Ulishawahi kwenda garage kule wanakoweka magari, unakuta gari lishaga paki lina miaka 10 halitembei, lakini ile namba ya gari bado ipo, ile plate number. Shetani amekuja. Ukienda kule mashambani kwenye mahindi, mahindi yakisha yamekomaa huwa hindi linasimama. Sasa wezi wakitaka kuiba mahindi, hakati mti, anakuja anamenya, anatoa lile hindi la ndani, alafu lile bua linabaki. Kwa ukipita uangalie una mahindi yapo, lakini walishachukua kitambo, yanabaki yale mabua. Shika mkono jirani yako, mwangalie usoni, Muulize, wewe ni Mkristo wa kweli au limebaki bua? Muulize kwa sauti, usimwogope. Muulize, umo kweli au ni bua limebaki? Haleluya. Haleluya. Leo nataka Mungu akuinue kwa jina la Yesu. Leo nataka kurudi katika huduma yako kwa jina la Yesu. Mungu aone huduma yako. Inua mikono. Sauti yako ndiyo baraka yako. Sema, e Baba, inua huduma yangu. Nataka asubuhi ya leo utumishi wako inuke tena kwa jina la Yesu. Uwe na huduma zaidi ya ile ya mwaka jana. Napenda watu wanaopiga vigelegele. Mungu awabariki na waongezee miaka ya kuishi. Haleluya! Mara zingine Wakristo hawajui kwa nini wapo kanisani na hawajui kwa nini bado wako duniani. Kuna habari kwamba watu wanakufa kila sekunde moja, maelfu ya watu wanakufa sekunde moja. People dies every time, watu wanakufa kila sekunde moja, mamilioni ya watu. Wakati tunaguza baba yetu pale Segetule, kitanda hiki na kitanda kingine hapa, kulikuwa na kitanda kimoja amelazwa mwanaume mmoja na miaka kama kwenye 50 na kitu kuelekea 60. Tumekaa pale dumia mgonjwa wetu. Ghafla jamaa akaanza kutapika damu mbichi. Macho akapanda juu. Akifanya hivi akimwaga damu, wakaleta ile beseni likajaa. Kila aliyekuwa pale, kila mtu anaona huyu anakata roho. Wale hawajawahi kuona mtu anavyokufa ndio wakaanza kuona mtu anakufaje. Hebu muulize jirani yako, muulize ulishawahi kuona mtu anavyokufa? Muulize ulishawahi kuona mtu anavyokufa? Uliona? Hajawahi. Sababu unafikiri mnawasiliana kina mwasiliana. Unaongea naye akuelewe. Akapandisha, kapiga trip ya kwanza ya damu mbichi, piga trip ya pili, beseni kadhaa ikajaa. Watu wote pale, kila mtu anashika moyo wake, usije ukaenda na huyu jamaa. Halo, sema amen. Madaktari wanapishana, wanakuja, wanageuka, yani wako busy. Roho ya miti inaenda. Mimi pale nikawa nacheza, kama roho ya jamaa inaenda, ya kwangu haijaenda, nitakuwa nitumike zaidi. Wewe huelewi kwa nini hujafa. Naomba nikupe siri moja, haujachomoka duniani maana Mungu anataka huduma yako juu ya uso wa dunia kwa jina la Yesu. Ndiyo maana hujafa. Piga kelele, sema Yesu nitumie. Kilichokuweka duniani wewe sio ndoa yako. Kilichokuweka duniani wewe sio watoto wako. Kilichokuweka duniani wewe sio kwa sababu unakula chapati pana pana, au kwa sababu unajua kuvaa, au unajifunika blanketi, au unakaa kwenye nyumba yenye mageti. Hayo yote hakuweki duniani. Mungu wa mbinguni amekuweka duniani utumikie yeye kwa jina la Yesu. Ndio maana hajakutoa hapa. So anataka huduma yako. Shika mkono jirani yako. Nisaidie kumwambia kwa sauti kama ya kwangu. Mwambie Bwana anataka huduma yako. Sema amen. Toa sauti, sema amen. Mungu anataka huduma. Kwa nini alikuumba? Ili wewe utoe huduma. Utoe huduma. Wewe ni chombo cha kutoa huduma. Nisaidie kushika mkono jirani yako, mtikise kidogo. Mwambie wewe ni chombo cha kutoa huduma. Mwambie huduma yako iko wapi? Sema amen. Toa sauti yako. Inua mikono juu. Sema roho yoyote inayonizuia kutoa huduma, iwe ni mizimu au ni uchawi au ni mapepo au mazoea, hiyo roho leo naivunja kwa jina la Yesu. Kila mmoja sema amen. Huduma. Hakuna kitu kimeweka duniani zaidi ya huduma, ila we hujui. Oh, mimi nipo kwa sababu nataka tu nije niolewe. Sio wote, sio kila msichana anaolewa. Sio watu wote wanaolewa. Wengine hawataki kuolewa.
Sasa hapo mnasema baba amekujaje leo? Nani asiolewe hapa? Wengine mbona wanasema ushindwe baba na usiseme tena. Wengine ni wahudumu, wanatakiwa kutoa maisha yao wamtumikie Mungu, na sio wote wanaoa. Yesu amesema katika Mathayo, sio wote. Ndio maana ukiona mtu hajaolewa usimshambulie, usimuulize maswali mengi, mbona uolewe? Sio wote wanaolewa. Na ndio maana kama mtu Mungu alimweka duniani asiolewe halafu akaolewa, ndio maana hainamshinda. Sababu ameingia kwenye taasisi ambayo sio ya kwake. Ila sijasema wewe usiolewe. Wewe olewa. Usivunje uchumba. Oh, leo tumeambiwa. Na usiende kuacha mume wako. Amesema kabisa sio tena mimi nikome leo. Sijasema hivyo. Kaa kwenye ndoa yako. Lakini ukiona mtu hajaolewa usimshambulie. Na ukiona mtu hajaoa usimshambulie. Kama una maneno ya kumsaidia, ongea naye kistaarabu na kwa hekima. Naongea na watu hapa. Wakatoliki walijua hiyo wakamalizia tu. Wakafanya wengine kwamba sister na wengine kwa nini? Sema amen. Wafanye huduma. Inua mikono juu. Inua mikono yote. Sema kwa jina la Yesu. Sijakusikia, sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nataka kufanya huduma. Na huduma yangu lazima isimame, iwe baraka kwa watu wengine, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nataka makofi yafike mbinguni, mikono ifike mbinguni, mikono ifike mbinguni. Haupo duniani kwa sababu ya kufanya biashara. Haupo duniani kwa sababu ya kulea watoto wako. Haupo duniani kwa sababu ya kutumikia ile kampuni na ile shirika unayotumikia. No, haya ni ziada. Naongea kwa herufi kubwa na kwa sauti kubwa. Upo duniani kufanya huduma ya Bwana. Upo duniani kufanya kazi ya Mungu. Lazima yajue hayo. Inua mikono, piga kelele, sema Baba, fungua akili yangu. Unajua ni kwa nini watu wanakufa mapema? Wanakufa mapema kwa sababu wameshindwa kutimiza jukumu ambalo Mungu aliwapangia. Kwa mfano, Mungu anataka wewe ufanye huduma ya utumishi, alafu hufanyi. Yesu amesemaje katika kitabu cha Yohana 15? Kila tawi lisilozaa huliondoa. Mungu anakuondoa na corona. Mungu anakuondoa na malaria. Mungu anakuondoa kwa sababu you don't like. Halo, sema amen. Toa sauti yako, sema amen. Ni nani kati yetu unaweza kuwa na chombo nyumbani kwako? Labda ni sahani, halitumiki. Ni sufuria, ukiweka maji jikoni usonge ugali linavuja. Utaendelea kulitunza? Si linahusika na dampo hilo? Hebu sema dampo. Dampo ni wapi? Jalala. Ni kutupa jalalani kwa sababu it's useless. Haitumiki tena. Tupa. It is nothing. Kwa sababu haiwezi kufanya kazi. Imefika mwisho, ime expire. Kwa hiyo inatupwa. Na Yesu anasema kila tawi lisilozaa uliondoa, lakini ile tawi linalozaa nalisafisha ili lizidi kuzaa. Inua mikono juu. Tamka kwa nguvu, sema Baba, naomba unisafishe. Ondoa mikosi na nuksi. Ondoa magonjwa madogo na makubwa. Toa sauti, sema Baba, naomba unisafishe, maana niko tayari kufanya huduma yako sawa sawa na mapenzi yako. Sema kwa sauti, Baba nisafishe. Ondoa kuchanganyikiwa, ondoa uvamizi wa uchawi, ondoa laana zote, ondoa mitego ya mauti, maana mimi ni chombo, nataka nitumike. Makofi yako kwa mwana wa Mungu, makofi yako kwa Kristo. Usije ukasema unajua mtumishi wa Mungu ni yule mchungaji. No. Mimi ni chombo aina fulani na wewe ni chombo aina nyingine. Kuna huduma wewe unafanya wewe mimi siwezi kuifanya. Na kuna huduma naweza kufanya mimi siwezi kuifanya. Biblia inasema kanisa ni kama mwili. Mwili una viungo vingi na kila kiungo kina kazi yake. Kazi ya jicho sio kazi ya sikio. Kazi ya sikio sio kazi ya mguu. Kazi ya vidole sio kazi ya mboni za macho. Kazi ya makalio sio kazi ya mdomo. Mdomo hawezi kukaliwa. Kwa kila kiungo kina kazi yake. Kila kiungo kinatoa huduma.
Mdomo, lakini angalia, hakuna kiungo kinachofanya kazi moja. Yaani hakuna kiungo kinachotoa huduma moja. Sinaongea na watu hapa. Lakini mara zingine linakonyeza. Hiyo ni huduma nyingine. Sema amen. Mdomo unaweza ukaleta ugali kula, lakini mdomo huo huo unaendesha gari, mkono huo huo unapiga, mkono huo huo unatumika kuwa pilo wakati wa kulala, si ndio? Huduma ngapi hizo? Mkono ule ule unaosha mwili, lakini mkono huo huo unasonga ugali, mkono huo unaleta chakula mdomoni. Unatakiwa wewe kama Mkristo katika nyumba ya Mungu uwe chombo kinachofanya huduma mbalimbali. Shika mkono jirani yako, mtikise namna hii, mwambie wewe ni chombo maalum, unatakiwa ufanye huduma mbalimbali, utoe huduma mbalimbali ndani ya nyumba ya Mungu. Sio kubweteka, sio kukaa na huduma moja. Mwambie unatakiwa utoe huduma mbalimbali, huduma iliyo bora. Tunayemfuata ni Yesu ambaye alipewa huduma iliyo bora. Hebu sema Yesu alipewa huduma iliyo bora. Sema, inua sauti yako, sema tena. Haleluya. Na sisi tunakanyaga katika nyayo zake, tunafanya huduma iliyo bora. Unatoa huduma. Kanisa kama hili lazima huduma ziendelee, huduma ziendelee, huduma mbalimbali, sio huduma moja, huduma nyingi. Kila Mkristo awe na huduma anafanya. Wengine wafanye kuwa watendakazi, wengine wainjilisti wa kuhubiri, wengine wafanye uchungaji wa makanisa ya nyumbani, wengine watoe huduma ya kutoa hela. Kuwe na huduma zinaendelea. Lakini kama watu wamekaa wafanye huduma, basi kanisa linarudi nyuma, Ukristo unadhoofika, dunia inatumeza tunapoacha kutumika. Inua mikono juu, tamka kwa sauti, sema Ukristo wangu hautamezwa, wala huduma yangu haitamezwa. Lazima huduma yangu ichomoze kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mawimbi ya upinzani hayatanifukia, bali nitapita juu ya mawimbi, nitafanikisha huduma yangu katika nyumba ya Bwana, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Piga vigelegele na makofi kwa Bwana. Haleluya. Kama Yesu ana huduma iliyo bora, basi na wewe leo nataka kubeba huduma iliyo bora. Nataka kubeba huduma iliyo hii yenye uchafu wa dhambi hata kumeza. Inua mikono, piga kelele, sema sitamezwa kwa jina la Yesu. Na hiyo lazima tuisimamie. Mara nyingine tumekuwa na Wakristo kanisani hawafanyi chochote. Hata akija kanisani Jumapili, hata wimbo haimbi, anasimama tu. Ukija kwenye ibada, umekuja kutoa huduma, unamhudumia Mungu kwa kumwabudu. Lazima utoe sauti, lazima uimbe, lazima upige makofi, lazima ucheze mbele ya Mungu, Mungu afurahie. Hiyo unamhudumia Mungu, ndio maana ya ibada. So unafika kanisani, wewe unachowaza tu ni namna ya kutoka. Yaani muda mwingi unafikiria namna ya kutoka kwenye ibada. Kilichokuleta ni nini? Umekuja kutoa huduma ya kumwabudu Mungu. Kila mmoja sema amen. Kila mmoja sema amen. Kila mmoja sema amen. Sasa huduma ziko nyingi, tazipitia muda sio mrefu, lakini kwanza nikupe maandiko. Wakolosai 4:17, mtu mmoja asome pale. Wakolosai 4 na mstari wa 17. Mwambieni Arkipo, iangalie sana huduma ile uliyopewa katika Bwana ili uitimize. Mtume Paulo anawaagiza Wakolosai, mwambieni Arkipo, mwambieni Arkipo, iangalie sana huduma yako ile uliyopewa katika Bwana uitimize. Haya maneno leo ni ya kwako. Mwambieni huyo binti, mwambieni huyo baba, mwambieni huyo mwanamke, iangalie sana huduma yako ile uliyopewa katika Bwana ili uitimize. Shika mkono jirani yako, mwambie Bwana anasema, mshike mkono. Mimi nasema shika mkono, wewe acha kuleta uzembe nyumbani mwa Mungu. Mwambie Bwana anaongea na wewe, iangalie sana huduma yako ile uliyopewa katika Bwana Ili uitimize. Muulize huduma yako unaijua? Muulize tena, unafanya huduma gani nyumbani kwa Mungu? Bwana asifiwe. Unakuta Wakristo wengi kanisani hawana nini? Hawana huduma. Yeye ni kulaumu tu. Mbona hawajapanga viti kanisani vizuri? Hebu ona hawajapiga deki. Hivi mbona hawapambi sawa sawa madhabahu? Yeye ni kama mkaguzi. Hivi mbona kanisa hawalijengi? Wewe huduma yako ni ipi? Wewe mchango wako katika nyumba ya Mungu. Hebu shika mkono jirani yako muulize, wewe mchango wako katika kazi ya Mungu ni upi? Muulize kwa sauti kubwa asikie, wengine hawana masikio vizuri. Muulize mchango wako katika kazi ya Mungu ni upi? Mshikilie mkono, mshikilie mkono. Nataka tusome andiko lingine. Angalia Wafilipi 2:30. 2:30. Maana kwa ajili ya kazi ya Kristo alikaribia kufa, akaponza roho yake ili kusudi ayatimize yaliyopungua katika huduma yenu kwangu. Hawa Filipi walikuwa wakitoa huduma kwa Paulo. Kuna kutoa huduma kwa mtumishi wa Mungu, kuna kutoa huduma kwa kumhudumia kiongozi, unatoa huduma kwake. Hawa Filipi alitoa huduma kwa Paulo. Sasa Paulo anamzungumzia huyu mtu ambaye aliponza roho yake karibia kufa ili atimize aliyopungua kwenye huduma ya Wafilipi. Sometimes lazima ujitoe zaidi ya hapo ulipofika. Matendo yako ya sasa yazidi yale ya jana. Sadaka zako za leo zizidi za mwaka jana. Lazima uongezeke. Huduma yako ipige hatua nyingine. Sio huduma ipotee. Kuna wengine mliwahi kuwa watendakazi mkapoteza. Shetani kuja kunyang'anya huduma kwa mtendakazi. Huduma nzuri sana. Huduma ambayo ingekupandisha ndege, ingekupeleka nje ya Afrika, unaipoteza. Huduma ambayo ingekupeleka Ulaya, huduma ambayo ingekupeleka mataifa mengine, unaipoteza tu kwa uzembe. Wewe uelewe, huduma inainua mtu. Jamani, naongea na watu hapa. Huduma ndio inampeleka mtu mbali unapotumika. Ile huduma ndio inakufanya uende mbali. Huduma ndio inakufanya uheshimiwe. Huduma ndio inakufanya watu wakuone wewe ni mtu wa maana. Huduma yako ukiipoteza huna thamani. Kuna vijana watendakazi wazuri sana, lakini polepole wameacha, hawataki kufanya huduma tena, na hajui kama anapoteza cha thamani. Huduma yangu mimi nilianza kama mtendakazi wa chini sana, nikihudumia, nahudumia askofu, natumwa tumwa, fanya kazi ya Mungu, naongoza mikutano, naongoza ibada, nafanya kidogo kidogo, ikendi inakuwa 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 inakuwa. Leo naongoza wachungaji wengine. Hiyo huduma imenipandisha ndege, nimeenda mataifa na mataifa. Huduma imenifanya nimejulikana kila mahala, nina mialiko kila kona, naitwa njoo na
Leo ni siku ya kufufua huduma. Huduma yako ya imbaji ifufuke tena. Huduma yako ya kuhubiri ifufuke tena. Huduma yako ya kufundisha wengine neno la Mungu ifufuke tena. Huduma yako ya kutoa pesa kwa kazi ya Mungu ifufuke tena. Na Mungu akiona ule utumishi unatumika akulipe mara 100 kwa jina la Yesu. Lazima uinuke upya kwa jina la Yesu. Nimesimama kupinga kila giza ndani yako. Nimesimama kupinga kila aina yote kuchoka kiroho. Nimesimama kupinga kila aina yote kukata tamaa. Pokea uwezo mpya kwa jina la Yesu. Pokea mafuta mapya kwa jina la Yesu. Pokea upako mpya kwa jina la Yesu. Pokea ujazo mpya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Wanaosema amina wapokee maradufu. Haleluya!
Sema amen. Nani atakaye kuheshimu huna huduma? Huduma inaleta heshima. Naongea na watu hapa. Huduma yako. Fufua huduma yako. Fufua huduma yako. Fufua utumishi wako. Kama ulikuwa huna huduma, tafuta huduma moja ukamate.
Sema lazima nikamate huduma moja.
Ila ilikuwa mwaka 2003 kule Nairobi. Unajua Kenya ni watu wamesoma soma sana.
Usikubali yeyote ameze huduma yako. Fungua mdomo wako sema amen. Fungua sauti yako sema amen. Inua mikono sema, Bwana rejesha huduma yangu niweze kuhudumia wengine. Mpe Bwana makofi ya kishindo. Haleluya.
Siku hiyo, kesho yake nimerudi.
Kesho yake nimerudi kuhubiri. Yule David Muriithi anasema mimi sitahubiri tena, nimeachia Mtanzania. Huyu Mtanzania ana upako kuliko mimi. Huyu Mtanzania ana nguvu kuliko mimi. Acha aendelee. Nikakamata uwanja. Pokea huduma kwa jina la Yesu. Pokea huduma kwa jina la Yesu. Huduma iwe ndani yako. Nikamatia jirani yako, mwambie pokea huduma katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie huduma yako iwake kama moto. Mwambie huduma yako ivuke mipaka. Mwambie huduma yako ing'ale. Fire, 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 fire. In the name of Jesus. Kila mmoja sema amina.
Unajua juzi nilikuwa Arusha, Jumapili hamkuniona.
Huduma yangu iinuke kuanzia leo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Piga makofi ya kiwango jamani, piga mikono yenye nguvu jamani. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Lazima hapa wanyanyuke wahubiri wenye nguvu. Lazima hapa wanyanyuke wazee wa kanisa wenye nguvu. Lazima hapa wanyanyuke watendakazi wenye uwezo. Lazima hapa wainuke waimbaji watakaotikisa Tanzania. Tunataka huduma ndani ya hili kanisa. Tunataka huduma ndani ya hili kanisa. Tunataka huduma ndani ya hili kanisa. Lazima moto uwake kwa jina la Yesu. Lazima moto uwake kwa jina la Yesu. Nimesimama na mafuta ya Bwana. Nimesimama na uwezo wa Yesu. Pokea huduma asubuhi ya leo. Pokea huduma asubuhi ya leo. Pokea upako asubuhi ya leo. Pokea moto asubuhi ya leo. Pokea mafuta kwa mhubiri. Pokea mafuta kwa mchungaji. Pokea mafuta kwa mwimbaji wa kimataifa. Pokea upako kwa muombaji anayetoa mapepo. Sema fire ya. Haleluya.
Hakuna kulala. Sema amen. Huduma inainua. Huduma inafanyaje?
Naachilia huduma tena.
Inua mikono juu. Inua. Sema kwa jina la Yesu. Hii huduma lazima iende juu. Ifungue makanisa nchi nzima. Inua mikono sema lazima huduma ya Rehema imiliki redio na televisheni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kama nataka hayo yatokee, mpe Bwana makofi na vigelegele ya kwa ajili ya miujiza. Sema amen. Mimi nikiwa hapa nakuona wewe ni tajiri moja hivi. Naona tajiri moja amekaa mbele yangu. Mimi sikuoni kama mlala hoi. Mimi sikuoni kama maskini moja. Mimi sikuoni kama mtu ambaye huna mwelekeo. Nakuona kama tajiri moja aliyekaa mbele za Bwana. Nakuona kama bilionea moja aliyekaa mbele ya madhabahu ya Yesu. Nakuona kama mchungaji wa kimataifa aliyekaa katika ibada ya Rehema. Natabiri leo kwa jina la Yesu Kristo, upako wa pesa, upako wa hela, upako wa hela, upako wa hela utembee juu yenu, upako wa kuhubiri neno utembee juu yenu wote. Piga kelele, sema napokea. Sema amen. Mimi sikuangalii kama mgonjwa fulani anayetegemea kufa. Mimi nakuona kama mgonjwa ambaye yuko kwenye shule ya kufundishwa namna kuwa na adabu. Shika mgonjwa yako, mwambie wewe sio mgonjwa kwanza wewe. Mwambie wewe sio mtu mdogo wewe. Mwambie tatizo hujajielewa wewe. Mtikize, mwambie ndani yako kuna mali nyingi sana. Mwambie wewe ni tajiri bilionea. Mwambie wewe ni mtumishi mwenye upako wa Yesu. Mwitikie jirani yako, mwambie amina, amina, amina.
Iangalie sasa huduma yako.
Haleluya. Kila aliyehudhuria ibada ya leo, kuanzia leo, ili utumike vizuri kwa Mungu, na kufungulia nyota ya hela. Na kufungulia nyota ya hela. Inua mikono juu. Sema nyota ya hela imefunguliwa kwangu. Sema hela. Sema kwa sauti. Sema tena. Sema hela, sikia neno la Bwana. Kuanzia Jumapili ya leo, madhabahu ya rehema imesema, mimi ni mhudumu katika nyumba ya Mungu.
Wewe pesa unatakiwa unifuate ili nikutumie kutimiza huduma yangu. Piga kelele, sema pesa njoo.
Ya. Yesu ananiambia, baba, sina kazi, napitia mazingira magumu, ndio maana tuko tunayatengeneza. Hautabaki hivyo. Sinaongea na wewe. Hautabaki hivyo. Mungu anakwenda kukuinua. Mungu anakwenda kukupatia kazi nzuri. Mungu anakwenda kukupatia pesa za kutosha. Mungu anataka kukupatia afya ambayo haitakuwa na migogoro migogoro.
Bwana ana mpango mzuri na maisha yako. Inua mikono, sema napokea. Toa sauti, sema napokea leo kwa jina la Yesu. Sema amen. Nitabiri nisitabiri? Nasema nitabiri nisitabiri? Kila mtu kazi ulionayo ninaiamuru izae kazi tano kama hizo kwa jina la Yesu. Ile kazi ulionayo izae kazi tano kama hizo hizo kwa jina la Yesu hai. Mnaosema amina wa kwanza kupokea hilo neno.
Haleluya. Unajua Mungu alipoumba alisema neno.
Alifanyaje? Na lile neno likaumba vitu. Na mimi nasema neno. Maana mimi nimesimama hapo kwa niaba ya Mungu. Nasema neno. Nasema neno.
Hata sitaki kukutembelea sana. Nasema tu neno. Miaka 5 ijayo, nje kote hapa tutakuwa tunapaki magari mengi sana.
Ya kwenu. Ya kwenu. Ya kwenu. Ya kwenu nyie wenyewe. Ya kwenu nyie wenyewe mtakuwa mnapaki magari hapa nje.
Sihitaji kumwambia Mungu niletee matajiri. Wewe ndio tajiri. Inua mikono. Sema lazima nipokee gari kama madhabahu ilivyosema.
Mpe Bwana makofi ya kiwango. Piga mikono ya kiwango, piga mikono ya kiwango.
Sema amen. Lakini